Asante sana kwa kuendelea kuichagua Mwambani TV, lakini endelea kusubscribe kwa sababu kuna mambo mengi mazuri kila siku tunayaweka mapya ili wewe uweze kuburudika vya kutosha. Bado tupo na mchungaji Hananja, na leo bana, swala ambalo tumeongea naye ni kuhusiana na vijana wa kiume ambao wao hawapendi kufanya kazi, kwa lugha rahisi ambao kwa sasa wanaitwa ni machawa, ambao wao wanafuatana na wale vijana wenzao au wazee ambao wamefanikiwa ili na wao waweze kuishi. Lakini huku tukija kwa dada zetu ambao wanaweka picha za utupu kwenye mitandao, nao pia wakifanya biashara ambayo sio halali. Kwa upande wa maadili, mchungaji, hili swala liko vipi? Ni wapi ambapo tumekosea, wazazi au ni vijana wenyewe?
Vijana kutokupenda kufanya kazi. Wakati mwingine tunawalaumu ujue safari ya maisha. Kizazi kigumu kimezaa kizazi legelege ujue. Sasa hivi mtoto anafuatwa na gari kupelekwa shule utafikiri meneja wa benki. Gari nampigia honi mlangoni. Hajawahi kutembea hata kilomita 2 au 3 kwa mguu. Hajawahi kunyeshewa na mvua. Malezi rafiki yangu. Sasa hivi tumekuwa kama tunalea kuku wa mazinga umbwe, kuku wa kisasa. Zamani unakomaa kilomita 5 unakwenda kwa mguu kufuata shule. Tangu utoto unaandaliwa. Maisha ya kazi yanaandaliwa ujue. Usipoandaliwa kwenye maisha ya kazi utamlaumu mtu. Kazi inaandaliwa kuanzia malezi nyumbani. Sasa sisi sasa hivi tunaangalia tokeo ya binti mtu analetewa mouse girl, mouse boy, unaona? Wote hao wanamsaidia kufanya kazi. Hata shuleni kufagia afagii. Kuna watu wa kufagia shuleni, kuna watu wa kufuta meza shuleni, kuna watu wa kumtandikia kitanda shuleni. Kwa hiyo tumetengeneza kizazi sisi kizazi kigumu kimezaa kizazi legelege. Ndio tatizo. Ni sisi kiwanda ambao tumetengeneza kizazi hicho. Baada ya kuwalaumu wale wa vijana, sisi wenyewe maendeleo na fahari na kujiona kwamba tuko na fedha, tumeharibu watoto wetu. Hawapendi kazi, hafagii shuleni. Zamani unadumu fagio kama unaenda vitani. Huko unafagio, huko unadumu, huko una jembe. Lazima kulima. Hata viwanja vya mipira mashuleni hamna saizi. Zamani kuna viwanja vya michezo. Vijana wanariadha unapata, leo wanariadha wako wapi? Wanariadha wa kubahatisha, hata ukiandaa mashindano ya wazi ya riadha huwaoni. Na wengine maumbile yao ni fedha tayari, warefu, wakiruka mguu mmoja, kama mimi yeye akiruka hatua moja, mimi hatua 10. Mungu amemuumba kupata fedha, lakini kizazi kimetengeneza wenyewe. Tumewatengeneza legelege. Hakuna kufagia shuleni, kitanda anatandikiwa, anapigiwa deki, anapikiwa. Tumetengeneza namna hiyo. We hapa unapofanya kazi hapa, mtu uliyetengenezwa. Kazi inatengenezwa kwenye maisha, na Biblia inaandika kwenye Mithali sura ya 14 mstari wa 23, katika kila kazi kuna faida, maneno matupu huleta hasara. Sasa hizi mara nyingi wako kwenye simu tu, maneno, kuangalia vitu mbalimbali, simu tu. Cha kufanya kazi hakuna. Sisi tumewatengeneza sana. Haya ni matokeo ya sisi wenyewe kuwatengeneza huyu. Maendeleo, fahari, kujiona kwamba watoto wetu wasipate tabu. Unaona kama kazi laana, kama tabu. Mna shule moja nimeenda kule Chanika, wanafanya kazi, wazazi wanawatoa. Hawataki watoto wafanye kazi. Lakini watoto wanapenda, wanakula mayai ya kwao, kuku wa kwao, wanafuga mpaka panya utafiti ile shule, sio mchezo. Sitaki kuisema, maana sitaki kuifanyia matangazo. Lakini ipo kule Chanika. Wazazi wengine wanawatoa watoto. Watoto wanapenda kurudi kwenye ile shule. Maana wakimaliza shule wanarudi nyumbani, wanaanzisha miradi ya kwao ya ufugaji, bustani, wameandaliwa.
Okay, na unalizungumziaje hili swala sasa hivi? Maana tumeona kuna wimbi la mambo haya ya picha za utupu, hizi video na nini, yani zimekuwa sasa hivi kama ni kawaida. Hili nao unalizungumziaje kimaadili?
Jambo la kwanza ni maadili, hakuna. Watu hawafundishwi tangu utoto, tumewaacha. Kama sisi tukiwaacha kuzungumza nao kwamba unapaswa kutunza mwili wako. Mwili ni zawadi ambayo Mungu amekupa, ni heshima kwako. Viungo ulivyo navyo ni vya heshima. Mafundisho kuanzia nyumbani, siku hizi tumeacha hayo. Sasa mitandao, simu zinawaambia. Sisi tukinyamaza, dunia inawaambia. Dunia iko kiganjani, wanaiga, wanaona kama ndio maendeleo ujue. Wakati mwingine mimi nakataa sana kuwalaumu vijana, kwa asilimia ndogo sana vijana wanalaumiwa, lakini wanalelewa wapi? Sisi hatuzungumzi nao, tumewaacha. Sisi tunapoacha kuzungumza nao, dunia inasema nao, mitandao inasema nao. Kwa hiyo ni vizuri turudi tuzungumze na vijana wetu kwamba mwili wake ni wa thamani. Anapaswa kuficha mwili wake. Mavazi anayovaa ni mavazi ya kupendeza, lakini pia kustiri mwili. Mwili wake ni wa thamani. Kwa hiyo hapaswi kila mtu kuuona ujue. Kuna sababu maalum ya kuonekana mwili wake. Na pendo, unajua mke na mume ni kama pendo la wazimu. Kubaki bila nguo ni pendo la wazimu. Hilo pendo la wazimu halitakiwi kuonyeshwa mahali popote ndugu yangu. Ni maalum ya mke na mume. Kwa hiyo wakati mwingine turudi tuzungumze na watoto tangu wadogo.
Wakati miaka ile ya nyuma unapokwenda kwenye jando unaambiwa ni marufuku mwili wako kuonekana. Jandoni unaambiwa tena majando ya porini yale ni marufuku kuanzia leo. Hata mama kukuogesha ni marufuku. Unajitahidi kuoga mwenyewe. Mwanamke asione mwili wako. Na mwanamke pia anaambiwa kabla ya kwenda kwenye mambo yao ya unyago kwamba ni marufuku wewe mtu mwingine kuona mwili wako, ni mumeo tu atakaye kuoa. Basi hapo ndipo Mungu ameruhusu kuingia kwenye pendo la wazimu kubaki bila ya nguo. Lakini mengine yote haya ni mambo ya kuiga, hatuzungumzi nao, tumewaacha. Dunia inawafundisha, asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu, asiyefunzwa na baba hufunzwa na ulimwengu. Dunia iko kiganjani, wewe usiposema simu itasema nao. Na wao watoto wanapenda, vijana ni ulimwengu wa maswali, utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Ulimwengu wa ujana ni ulimwengu wa maswali, anataka kujaribu kila kitu. Lakini tuwaambie sisi maandiko, Mfalme Suleiman, profesa wa kuoa, kwenye Mithali sura ya kwanza mstari wa 10 anasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe kataa. Tuwaambie kukataa kila wakati mambo mabaya, wakatae, wanayo nguvu ya kukataa. Lakini tunasema nao, hatuna muda. Muda wa kukaa kufanya mambo yetu upo, lakini sio muda wa kukaa na watoto wetu kuzungumza nao. Mimi wanangu wanauliza, umepata mwanamume wa kike? Una mwanamume anakufuatilia? Wewe yule wa kike unaishije bila mwanamume? Ananieleza namna anavyoshinda. Na wale wa kiume walioingia bareni nawauliza, mnaponea wapi wanangu? Tunazungumza.